Haya, kwingineko mtazamaji, ni kwamba kundi moja la waendesha baiskeli limezindua kampeni ya kuhamasisha umma na kumaliza unyanyapaa kuhusu ugonjwa wa yabisi, ukipenda arthritis. Anavyoripoti mwanahabari wetu Ouko Kusa ni kwamba wameanzisha mpango kabambe wa kuzindua kliniki ya magonjwa ya viungo katika maeneo bunge ya Likuyani, kaunti ya Kakamega kwa kuendesha baiskeli.
Kundi hilo ambalo wanachama wake wanajitambulisha kama mabalozi wa utetezi wa kupambana na yabisi, yani arthritis, lilianza ziara yao ya kaunti tofauti kutoka Mombasa Jumapili iliyopita na kupitia Ukambani, Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kitale, Kakamega na hatimaye kuingia Kisumu.
Arthritis ina affect, tuseme kama mguu, the joints, yeah? So if it affects, it will break down the cartilage, the fluid, so bone, they start rubbing on each other. Kwa hivyo it makes the person not to be able to move, causes a lot of pain, and in like the elderly, it's the most common form of disability.
Eneo la magharibi lina idadi kubwa zaidi ya walioambukizwa huku takwimu zikionyesha kuwa zaidi ya asilimia 30 ya watu wameathirika.
Hatuwezi sema you can prevent totally, but kuna ways unaweza reduce the risk of kupata arthritis. First of all, ni kufanya exercises, especially exercises which are not too much on your joints, yeah? Kama walking, riding.
Licha ya athari zake kuenea kwa watu binafsi na familia, ugonjwa wa yabisi bado ni mojawapo ya hali za kiafya ambazo hazijaangaziwa ipasavyo ukilinganisha na magonjwa mengine ya maisha kama vile kisukari, shinikizo la damu na selimundu.
Nataka kujaribu kuwaelimisha jamii kwamba ugonjwa wa arthritis si uchawi. Ugonjwa wa arthritis ni ugonjwa kama ugonjwa zingine na inaweza tibika na tunaweza imudu.
Kulingana na Michael Omore wa kituo cha Pro Josephina Arthritis, kampeni hii inalenga kuongeza ufahamu kuhusu ugonjwa wa yabisi, kuzalisha fedha za kuanzisha vituo vya matibabu kwa ajili ya matibabu kamili ya yabisi na kuunda ushirikiano na kaunti kama vile Uasin Gishu, Trans Nzoia, Kakamega na Kisumu. Ouko Kusa, NTV.